Mbali na wewe. Yalaiti, ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Yalaiti, ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Yalaiti, ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe.
Hivi unafikiri nyumba nimejenga kwa ajili ya kutoa msaada eh?
Sasa Mama Ali, hiyo kodi unayozungumzia wewe jamani, hata wiki moja bado.
Naondoka na TV, naondoka na deki ili iende ikafidie pesa zangu.
Dennis mwenyewe yuko wapi?
Nipo hapa mama.
Ah, mwanangu, my goodness, my son.
Mji naona umetulia sana.
Tupo. Tumeshakaa hapa hadi wametuchoka.
James, harusi ya shoga yake yupi?
Monica Ephraim Nyaruke.
Happy birthday,
baby.
Pamela.
Vipi mbona tunamchana kama tupo jela?
Sasa wewe unalala mpaka sasa hivi humu ndani, tutaishije?
Kwa hiyo ulishindwa kuniamsha tu vizuri mpaka univutevute hivi?
Amka ukatafute hela.
Wewe unaga mada nyingine yani. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, wewe ni pesa.
Siwezi kubishana na wewe. Amka ukatafute hela. Sijui umenielewa? Na nimeshakwambia kesho kutwa nina shule ya rafiki yangu, nahitaji pesa ya kijora.
Pesa ya kijola? Wewe jana si nimekupa pesa?
Si nimenunua lotion na sabuni yake?
Kwa unataka kuniambia kwamba losheni na sabuni ni 100,000 siku hizi, si ndio?
Kwa hiyo mimi nipake lotion za shilingi 10,000 eh? Hivi wewe ukiniangalia juu mpaka chini, mimi wakupaka lotion za shilingi 10,000? Eh?
Sana. Lakini mundani wewe unajua kabisa kwamba hatuna pesa, au? Sasa mbona misuse pesa?
Edwin, sitaki kuongea tena. Nimekuambia toka kwa tafute hela. Sasa wewe utakaje humu ndani kama mwali bwana afu hatuna pesa? Tutaishije yani kwa mfano? Toka katafute pesa. Katafute hela eh.
Ipo siku nitakuvunja humo ndani afu utaamini.
Em jaribu. Em jaribu kwanza nikuone kama wewe mwanaume kweli. We vipi? Yaani unataka piskali afu pesa hauna. Si unajitesa? Utakufa siku si zako. Em toka katafute hela.
Oya Edvin. Edvin. Oya, we Edvin.
Kwanza toka huko nje, mwanaume mwenzako anakusubiri huko, unadaiwa kodi. Amka uende. Na ndo haya ninayoongea mimi hapa sasa hivi.
Ukatafute hela, unalala ni sasa tunakula nini hapa? He? Yaani mtu mzuri kama mimi unifuje na uso. Pambana na hali yako. Kupenda umependa, hela huna tafuta.
Yani mimi kwa hali ninayopitia sasa hivi. Yaani niseme tu ukweli. Mimi sasa hivi nawaza mapenzi.
Hey! Mama yani. Hey! Hivi wewe ndio maana nakwambia wewe una matatizo. Hivi sasa hebu ngoja niambie, wewe uliona wapi kuna mapenzi bila ya hela? Basi nikuulize tu kitu. Unagonga cha wapi? Nigonge na mimi ni akili zetu zote ziwe sawa, tugonge kitu kimoja.
Naona kwa hali ninayopitia na hivi vitu ambavyo unaniambia vitu viwili tofauti. Ngoja nikuache tu ujinga.
Ah, zogosa. Sasa mimi naomba tuongee kitu kingine kipya.
Wewe vipi?
Mimi na wewe si marafiki? Mimi nakuuliza tu, si unijibu. Mimi na wewe si marafiki?
Bwana. We ongea unachotaka kuongea, nenda straight tu hivi.
Ah, mimi nilikuwa nasema hivi, kama kweli umeachana na Sharoni, yaani wewe hutaki kuwa nayo tena, basi nifanyie hivi, niunganishe mimi hapa ndo niwe. Sasa si nikuongeleshana tu kitu kidogo, unataka kugombana.
Una matatizo gani?
Acha wivu, roho mbaya haijengi. Roho mbaya haijengi.
Wewe kula hicho chakula, ukimaliza funga virago vyako vyote uondoke. Sitaki kuona hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Umenisikia nilivyokuambia? Usiletee ununda nyumbani kwangu hapa. Sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwangu. Ala. Namna gani wewe?
Wewe kama ungekuwa na hasira na mimi na babako, hukuwa na haja ya kumweleza Dennis hayo yote.
Yeye ndo chanzo cha kila kitu. Mwache na yeye asikie maumivu kama niliyosikia mimi mliponi.
We! Nyamaza mjinga mkubwa wewe.
Wewe mkeo hajakupa ujumbe wangu?
Hajaniambia lolote, kuna nini?
Usiulize maswali ya kijingajinga bana. Wewe hujitambui bana. Wewe hapa unakaa bure.
Kwani wewe ndo mzee umekuja hapa asubuhi umeleta fujo makelele mengi wakati tumepumzika?
Makelele chuo kikuu cha Kampala na mchezaji wa zamani wa Real Madrid huyo. Mimi nachotaka hapa pesa yangu.
Wewe mzee, pesa mimi kupitisha wiki moja tu ndo unaleta fujo zote hizi. Ina maana ningepitisha mwaka ingekuwaje?
Mimi yote ya zoom, lakini mimi shida yangu ni pesa tu basi.
Kwa mimi nikwambia hapa mimi nakaa bure. Mzee, mbona vitu vidogo tu unashindwa kujiheshimu rafiki yangu mpaka tukuvunjie heshima?
Umvunje heshima nani?
Kwani hapa mimi naongea na nani?
Ah, hivi bange vyenu vya kuvuta uchochoroni basi nyewe mnaona mmepanchi sana. Mimi nimepanchi kuliko wewe. Alafu mimi muhuni kuliko wewe. Uninofanya mimi hujafikia bado. Chakula mavi yako wewe. Nakuuliza.
Mzee, mimi nachokiona natafutia lawama tu hapa mtaani, watu wote waweze kunichukia naonekana mimi mtu mbaya. Ndio chokitafuta hicho.
Kaka, haya maji hayapimwi kwa macho haya. Nakueleza kabisa. Sio kama nakufanya masiala. Haya maji mazito haya. Waulize zako wenye heshima zao wamepita hapa wameharibikiwa. Sione mbavu sijui zimekuwa au kitu gani. Huo ni wewe tu huo. Kushika vitofali hivyo basi unajiona umepanchi. Huo mwili wa bua tu huo ndugu yangu wewe. Ukiweka kwenye moto unalainika huo. Na ukibisha usije ukazopoka siku moja uingie kwenye maji haya. Hayapimwi kwa macho haya. Wewe ukizama hapa watu wataanza kunungunika mitaani hapa. Oh, kaua bure ule mzee sijui mchawi sijui nini.
Sasa kama tutakuta tayari wapo kanisani, it means huwezi kuzuia kitu chochote.
Sikiliza, cha msingi, just relax. Fikiria vitu vingine vya kufanya, right?
Please, naomba usiseme hivyo. Tafadhali sana. Mimi nachoamini ya kwamba akiniona nimefika, akiniona nimesharudi Tanzania, hawezi tena kufunga hiyo ndoa.
Umechelewa Edwin.
Lakini si nimefika?
Ni kweli umefika, but naanza kupata wasiwasi na utendaji wako wa kazi.
Sidhani kama unatakiwa kuwa na wasiwasi. Na kuhakikishia kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Okay.
Yeah.
You know someone Alex. I mean Alex John Chapa.
Namjua vizuri sana.
Okay. Alex ni mzurumati, ni mzandrik, ni mtu mbaya sana. Na leo ni harusi yake. You know that?
Yeah, najua hiyo.
Okay, good. So, I want Alex to die. And I mean, I need Alex to die on his wedding suit. And every cockroach around wajue mimi ni nani. Waone sio mtu wa kuchezewa na mtu yoyote yule, anaweza akatoka akafanya chochote kwangu mimi. You understand? You got it?
Yeah. Limeisha hilo, lakini nadhani unakumbuka nilikwambia kwamba unatakiwa unipe pesa nusu kabla ya kazi na utanimalizia nusu baada ya kumaliza kazi.
Here's the cash. Once it's done, you will get whatever you want. I mean, utapata chenye chote unataka. You got it? Yes. Mm-hmm. So, you don't even count.
Haina haja ya kuhesabu kwa sababu pesa full nimeshapewa. Hii ilikuwa ni pesa ya ziada tu.
What do you mean by that?
Ninachomaanisha Bwana Alex ameshanilipa pesa full ili nikuue.
What do you say?
We chizi nini au usikii? Ninachomaanisha Alex amenipa pesa yote iliyozidi kiwango ulichonipa ili nikuue.
Brother, brother, wake up. Wake up. Come on.
Alex Johnny Chapa, je, umekubali kumpokea Monica Humphrey Nyaluke kuwa mke wako wa ndoa, kuishi naye katika shida na raha mpaka pale kifo kitapowatenganisha?
Ndiyo, nimekubali kumuoa Monica Ephraim Nyaruke kuwa mke wangu wa ndoa, kuvumilia kwenye shida na raha mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Makofi tafadhali, makofi. Monica Humphrey Nyaluke, je, umekubali kumpokea Alex John Chapa kuwa mume wako wa ndoa, kuvumiliana kwenye shida na raha mpaka pale kifo kitapowatenganisha? Monica Humphrey Nyaluke, je, umekubali kumpokea Alex John Chapa kuwa mume wako wa ndoa, kuvumiliana kwenye shida na raha mpaka pale kifo kitapowatenganisha? Monica Humphrey Nyaluke, je, umekubali kumpokea Alex John Chapa kuwa mume wako wa ndoa, kuishi naye kwenye shida na raha mpaka pale kifo kitapowatenganisha?
Tuweke kiapo
Sasa kiapo cha nini?
cha kuwa sisi wawili hatutosalitiana kwa kipindi hiki cha miaka 5.
Monica, nakupenda sana. Sasa hiki ni kiapo ama tutakuwa tunapingishana?
Haijalishi, ili mradi tu tukiheshimu kiapo tulichowekeana.
Monica, mwanamke wangu wa maisha yangu, kuanzia sasa mpaka milele, naomba nikuahidi ya kwamba nitakupenda daima, kukutunza, kukuheshimu na kukuthamini. Hakika nakuahidi, katu sitakusaliti. Je, na wewe pia hautonisaliti wala kuolewa na mwanaume mwingine yoyote?
Sitokusaliti. Sitoolewa na mwanaume yoyote zaidi yako Dennis.
Hakika kumbuka kiapo hichi kitabaki mioyoni mwetu, mimi na wewe.
Na hata jua libiduke liweje.
I love you for the rest of my life.
I love you too.
Monica Humphrey Nyaluke, je, umekubali kumpokea Alex John Chapa kuwa mume wako wa ndoa, kuishi naye katika shida na raha mpaka pale kifo kitapowatenganisha?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Alex John Chapa kuwa mume wangu wa ndoa. Nitamvumilia kwenye shida na raha mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Yalaiti ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe.
Ongezeni makofi basi, ongezeni makofi.
Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema, nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema, nisingekuwa mbali na wewe.
Dennis, uone tatizo gani? Yaani inakuwaje unasimamisha gari barabarani? Eh? Why? Nini shida?
Amanda, wewe ulikuwa unafahamu ukweli.
Hey, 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 hey. Relax.
Amanda, ulikuwa unafahamu ukweli ya kwamba Monica anaolewa leo hii. Na mimi na wewe tumekuwa tukiwasiliana katika kipindi chote hichi. Kwa nini kuniambia ukweli kwamba leo kuna jambo kama hili? Kwa nini kuniambia siku zote hizo?
Lakini hata Monica si ulikuwa unawasiliana naye? Kwa nini yeye mwenyewe hakukueleza?
Amanda, wewe ni dada yangu. Wewe ni dada yangu mimi tena wa damu. Ulitaka niambie nani? Nilitegemea wewe kutoka ndani mwetu uniambie ukweli, lakini umekaa kimya. Tazama sasa, eh?
Lakini Dennis, haikuwa kazi rahisi kama unavyodhania. Monica bado anakupenda mpaka sekunde hii. Na haikuwa rahisi kwake kuolewa ile hali anajua wewe ndio unarudi.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, eh? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, sivyo? Ni kweli haikuwa rahisi. Lakini ameshaolewa. Ndio, ameshaolewa. Mimi kwangu rahisi. Ni rahisi sasa. Nawezaje kukaa na mwanamke mwingine? Nimemsubiria miaka mitano. Mitano. Na mimi ningeendelea na maisha yangu, Amanda. Just tazama. Tazama. Kuna aliyemlazimisha? Yupo.
Let's stop this. Kwanza tuko njiani. Sawa? Acheni tufike nyumbani and then tutadiscuss kuhusu hiki kitu. Understand? Hii sio sehemu sahihi, Dennis. Right? Naomba rudi kwenye gari. Dennis, huu sio muda wa kulaumiana tena, tuko barabarani njiani. Understand? Calm down, right? Ingia kwenye gari tuondoke, sawa? It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. No, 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 no. Understand, right?
James, unaenda wapi na mabegi yote?
Nimepewa notes jioni ya leo isinikute hapa. Ndio naondoka.
Nani amekupa notes?
Na mwenye nyumba, nani mwingine anaweza kutoa notes zaidi ya mwenye nyumba?
James, nimesema hivi, chukua mabegi yako yote rudisha ndani. Naongea kama kaka yako mkubwa. Umeelewa?
Umeshasema kama, which means wewe sio kaka yangu.
James, nilibadilishiwa mtoto hospitalini.
Pale hamna hata mmoja ambaye nina undugu naye, wote wale ni watu baki.
Haya maisha yana mingi mikosi balaa, unaweza tamani bora ufe. Kinywa pengine hakisemi, moyo umeyatunza mengi, ni kujikaza tu kuumaliza mwendo. Unayemwamini ndiye anayekusaliti kesho, unayemtegemea anatamani kuona ukianguka, huwezi elewa.